Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji, na kukaribisha ndani ya chumba cha siri. Karibu uwe nasi mwanzo mwisho, usikie Mungu anataka kusema na wewe kitu gani. Karibu sana, nimkaribishe Roho Mtakatifu tuwe pamoja naye. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu. Asante Bwana Yesu Kristo kwa upendo wako, kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kibali hiki uliotupa pia kuwepo ndani ya chumba cha siri. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye umemweka tayari kwa ajili ya kusikia neno lako ambalo Mungu umeliandaa kupitia sisi. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni, tunakuombe Roho Mtakatifu kawa mwalimu wetu, kiongozi wetu mahali hapa. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amina.
Karibu sana, nikukaribisha ndani ya chumba cha siri.
Barikiwe. Asante. Asante.
Leo tuna neno jipya kama sikosei. Karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Somo letu la leo lina kichwa kinasema ishi kwa neno.
Ishi kwa neno.
Alafu kwenye bracket unaweza ukaweka neno ni Mungu mwenyewe.
Sawa kabisa.
Ishi kwa neno, neno ni Mungu mwenyewe,
Kwa sababu anasema na sisi kupitia neno.
neno lake. Nikukumbushe andiko la ufunguzi. Hebu nisomee Yakobo 1:22 mpaka 24. Hili ni ile neno tulipewa.
Yakobo.
Chumba cha siri tukiingia lazima litangulie au lisi.
Kabisa. Waraka wa Yakobo, neno la Mungu linazungumza hivi kuanzia mstari wa 22 mpaka 24. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Mstari wa 23 nasema, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. 24 Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Amen.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Iweni watendaji wa neno. Leo tuna kichwa kinatuambia tuishi kwa neno.
Kabisa.
Irene, tumekuwa na maisha ya kwetu binafsi, lakini Mungu anatusisitiza sana tuishi kwa neno.
Kabisa.
Kama nilivyotangulia kusema na narudia kusema tena, neno ni Mungu mwenyewe. Katika maisha tulionayo sisi waamini, tunatakiwa kuishi kwa kulifuata neno la Mungu, Irene.
Kabisa.
Na ni changamoto leo, umetoka kusomea hapo Yakobo anatusisitiza sana iweni watendaji wa neno.
Kwa neno.
Kutenda neno ni kuliishi. Neno la Mungu linatupa maelekezo gani na tunatakiwa
Ni kulila au kulimeza, kwa sababu nakumbuka kipindi kilichopita kwa tunamtumisha sema ni kulimeza.
kulimeza, kulimeza. Na kuna kipindi nilikuambia nilikuwa na peruse somewhere, nikakumbuka kuna ujumbe nilikuwa nasema na wewe. Nikakwambia Irene, mimi natamani kuona watoto wetu tukiwafundisha wameze neno la Mungu. Watoto wakifanikiwa kumeza neno la Mungu, hata zikija changamoto kubwa za namna gani, neno linamguide.
Lakini sasa kuna ni katika kufuatilia ama katika kuliangalia sana, watu wengi ni wavivu kusikia habari ya neno la Mungu.
Na ndo
Yaani anaona kama vile yani si ni uvivu au unaona si ni uzito, si anaona kwamba hakuna anachokipata kizuri pale, yani yuko radhi angalie vile ambavyo vinamfurahisha kwenye macho, yani labda mtu kucheka, kuimba, kufanya nini, lakini kulisikia neno, kukaa, kutulia, kulisoma, kulisikiliza neno linasema nini wakati huo, au Mungu anasema nini na yeye kupitia neno, haiko tayari.
Nini na maisha yetu hayuko tayari. Mimi Irene nimekuambia hiki kitu mara nyingi.
Kwa sababu hata hichi kipindi tunayorekodi sisi wenyewe hapa, wanavyotazama watazamaji haendi mpaka mwisho. Lakini kumbe mwishoni pale kuna nguvu ya maombi ambayo kubwa, lakini unakuta anaishia katikati.
Kubwa kubwa katikati. Nilikwambia na narudia kukwambia, watu mambo ya kimungu hatujayapa nafasi. Tungeyapa nafasi mambo ya kimungu, Irene, maisha tulionayo leo yasingekuwa hivi yalivyo. Tumechoka, tumekata tamaa, tumerudi nyuma, tumelegea, yani kuna namna tuko nazo. Kwa nini? Ni neno la Mungu liko nje, kwa sababu neno la Mungu Ni kila kitu. Kuna andiko moja Irene, napenda sana kulitumia.
Ndio.
Hebu ifungue Kumbukumbu 28. Sijui tunaenda wapi, lakini no, kwa vile tumeingia kwenye neno, hebu ifungue Kumbukumbu 28.
Sawa. Kumbukumbu 28 inazungumza mambo mengi sana hapo, lakini kwa
Sasa mimi nataka usome sehemu, nitakwambia stop. Anza na moja. Kumbukumbu 28, anza na moja.
nianze na moja. Neno la Mungu nasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Ishia hapo hapo. Itakuwa utakaposikia sauti ya hiyo sauti ya Bwana Mungu unaisikia kutoka wapi?
Sauti ya Bwana kupitia neno.
Kupitia nini?
Kupitia neno Lakini liko kwenye, yani kupitia andiko la Mungu tuseme hivyo.
Ambalo liko kwenye
Lakini pia kupitia wewe mwenyewe unavyozungumza, wewe unanipa habari za Yesu. Kama siko tayari kukusikia, nitalisikiaje?
Sio rahisi.
Kwa sababu unachoniambia umekichukua hapa.
Yes.
Sasa hata kusoma kumekuwa kugumu, hata kusikia pia hutaki kusikia.
Mtihani.
Hilo neno na hiyo bidii inakuwepo wapi? Inasemaje? Nasema itakuwa utakaposikia sauti. Hiyo sauti utaisikia wapi?
Kama hauko tayari kuweka bidii kuliperuzi neno la Mungu, kulitafuta, kulijua, kuliishi, kutembea nalo, ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo nini tunatakiwa tufanye, Irene?
Ni mtihani mkubwa.
Ni kuhakikisha tunatiana bidii katika kulijua neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Leo
Bidii ipo, watumishi wa Mungu wanajitahidi mno sana, kama ni semina, wameweka semina za maombi, semina sio za nini, lakini wamejitahidi pia hata kugawa kwa makundi, watasema na wanawake, watasema na wababa, watasema na watoto, watasema na vijana. Yani neno la Mungu linahubiriwa mno sana, ila sasa shida sisi ambao tunahubiriwa
Sisi tunaohubiriwa hatuko tayari kulifanyia kazi.
kulisikia, yani umelisikia ni kama linapitiliza.
Kulisikia, Irene, kusikia tumesikia, lakini kulifanyia. Hebu somo letu la leo Irene lina neno kutoka Wakolosai 3:16. Wakati unatafuta, nikwambie kitu. Ukiona uko nje ya neno Irene, ukiona uko nje ya neno la Mungu, kuwa makini sana. Kuna mambo yanaweza yasiende salama kwako. Utatembea, utamark time sana na usiyafikie.
Kwa sababu neno la Mungu, Mungu anazungumza na sisi sana.
Yes.
Kwa sababu huwa unataka uende kwenye njia hii, Mungu anakuambia hii njia hii hutaweza kufika mbali, lakini wewe hapo unaiona nzuri kabisa, unaona mbona kama ni salama.
Ndo umeng'ang'ana nayo, ndo
Mungu anakuambia hapana, wewe unaenda tu hutafika mbali, lakini kumbe ungeenda kwenye hii ambao Mungu amekwambia ungefika mbali.
Bwana anakuelekeza. Kwa maneno mengine unatoboa. Bwana asifiwe.
Amina. Sasa katika njia hapo, labda kumuelewesha mtazamaji, njia ni safari ya maisha. Yaani unataka labda kufanya jambo lako, ndo unatolea mfano sasa njia hii ama hii, si ndio? Yaani mfano labda biashara nataka kufanya. Kwa sababu mimi nataka niuze chakula, Mungu akamwambia hapana. Kama unauza chakula basi uza chakula ambazo bado ni hakijapikwa, si ndio?
Yeah.
Kama ni mchele, mtama, nini uza.
Unga nini.
Unasema mimi nataka niuze vikiwa vimepikwa. Hapana, uza hivyo ambapo sasa unaona kabisa unabishana. Wewe unaenda kwenye njia ambayo unaitaka wewe, Mungu anakuambia njia hii. Wewe unaweza kaanza hapo na usifike mbali.
Yes, kwa sababu umekuwa against na maelekezo ya Mungu mwenyewe.
Lakini ukiangalia ni kitu ambacho kinafanana, ila utofauti uko kidogo tu. Hicho umekipika, hichi hakijapikwa.
Hiki kibichi.
Umeniambia nisome Wakolosai 3:16.
Yaani 16.
Neno la Mungu nasema hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Ishia hapo hapo. Neno la Kristo na likae Ina maana kama hatuna neno la Mungu lililojaa ndani yetu, Irene, maisha yetu yatakuwa sio salama.
kwa wingi ndani yenu. Sio salama, kwa sababu hii inataka ili neno nataka kurudisha pia pale kwenye Warumi 8, ukisoma katika mstari wa 9 nasema kama si roho wa Mungu, yani kama huna roho wa Mungu ndani yako wewe si wa Kristo.
Mungu,
Sasa unaweza kujikuta kumbe bado Mungu anasisitiza pa neno la Mungu lijae ndani, ili roho wa Mungu awe pamoja na wewe.
Lijae, lakini ajae ndani yako.
Hawezi kuja hivi hivi, yani hawezi.
Kama uko mkavu, sio rahisi, sio rahisi.
Kwa hiyo lazima roho wa Mungu akae ndani yako kwa unakula neno lake yeye. Kwa sababu tumeambiwa mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Mimi Irene, kuna siku nilikupa, sijui ni story, sijui ni neno, sikumbuki vizuri ilikuwa ni nini, lakini nilikwambia hebu jaribu kufanya kitu, Ukiamka asubuhi mpaka saa 10 au tusiende saa 12 mpaka saa 6, huo mwili umeuhudumia kwa namna ipi? Asubuhi mpaka anza asubuhi, umenielewa? Utaoga, utapiga mswaki, utafanyaje, utafanyaje, utakunywa chai, utafanyaje mpaka saa 6. Nataka kujua gharama za muda wa mwili.
Mwingi sana.
Ni mwingi sana.
Mwingi mno.
Gharama ni kubwa sana.
Sana.
Hebu niambie, hiyo toka ulivyoamka mpaka saa 6 kuna kitu ambacho umelisha roho yako?
Kiroho sasa tunazungumza. Maana mwilini umeshalisha kila kitu.
Umehudumia chapati umekula, supu umepata, meno umesugua na dawa, nini, vyote ni gharama. Maji yale ni gharama, kila kitu. Alafu kitu kingine hili ninachotaka kusema, neno la Mungu gharama yake ni bidii.
Bidii.
Kunyanyuka pale ulipo na kwenda kufuata kile ambacho ina maana utatafuta Biblia yako, utatafuta diary yako, utakuwa na peni yako tayari, unakaa, Mungu anasema nini na mimi Nisomee Yohana 1:1-3 ili tujue hili neno ni maana yake nini, neno ni nani, neno ni nini, na neno linatuelekeza nini.
kupitia neno.
Soma Yohana. Hizo ni nyaraka za Yesu Kristo mwenyewe.
1 mpaka 3.
Ya Yohana 1:1-3.
Na Mungu nasema hapo mwanzo kulikuwako neno.
Naomba uniongezee sauti, rudia tena.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Stop. Neno alikuwa
Mungu.
Ina maana hili neno ni Mungu mwenyewe. Irene, unapotaka kuongea na Mungu, wewe ukishika hapa tayari wewe unaongea na Mungu Lakini kuna mtu leo anatenganisha neno na Mungu.
kabisa.
Lakini leo Yohana hapo anatuambia neno ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu Neno alikuwa Mungu.
Yes. Na anatuambia hakikufanyika chochote pasipo huyu neno. Kwa hiyo hii tunapata picha kwamba Mungu ni neno, neno ni Mungu. Lazima tuishi kwenye neno la Mungu. Lazima tufuate maelekezo ya Mungu kupitia
neno.
Leo Irene, tumekutana na changamoto kubwa.
Kuna pale ulikuwa unasema kwamba unavyosoma neno ndipo unaendelea kuzungumza moja kwa moja na Mungu. Lakini nataka nimwambie mtazamaji neno la Mungu lina nguvu. Kwa sababu kama hata hujui kuomba, kuna mtu anasema mimi siwezi kuomba. Ukiwa na bidii kusoma neno, yani utasikia
Automatic namna ya kuomba inaumbika.
Unasikia, yani ndani yako Utasikia kuomba.
ni maombi. Na yani ulisomi kama neno, unalisoma kama ombi sasa.
Kwa hiyo utafikia mahali unakuta unavyosoma mstari utasikia unasikia msukumo wa kuomba, unajikuta husomi tena neno, ikiingia kwenye maombi ile kiu ikishaisha unarudi tena hapo kuendelea kusikiliza Mungu anaendelea kuambia nini. Kwa hiyo ni neno la Mungu kumbe ni lazima. Ila sasa sisi tufanyeje? Kwa sababu neno bidii, watu kusoma neno bidii ni ndogo mno.
Mshtaki wetu ametugaragaza hilo eneo. Tunachotakiwa ni bidii ya kuchomoka. Kama shetani alidiriki kumwambia Yesu. Hebu pasome hapo Irene, panasema ni Mathayo 4:4.
Mtazamaji, tunasoma neno tunakuta tunaishia katikati, lakini wewe usiishie katikati, wewe endelea moja kwa moja.
kwa sababu tunatamani maliza Hebu kama shetani alidiriki kumwambia Yesu mwenye mamlaka yote, wewe anakushindwa wapi?
Yaani kwa Kiswahili kifupi, kama Yesu alijaribiwa, wewe ni nani usijaribiwe? Wewe nani usijaribiwe? Kwa sababu sasa ukiangalia hata sio wapi pale aliambiwa hapa najua na angalia miliki, angalia mali zote hizi.
Nitakupa.
Nitakupa.
Ukinisujudia.
Ukinisujudia nitakupa miliki zote hizi. Akasema imeandikwa usifanyaje?
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Usimjaribu Bwana Mungu wako. Lakini amuru mkate uwe, jiwe liwe nini?
Mkate.
Mkate. Imeandikwa mtu hawezi kuishi na nini?
Mtu hataishi kwa mkate, ila kwa Haleluya.
Hawezi kuishi kwa mkate tu, ila kwa neno.
Bwana asifiwe.
Amina. Kwa hiyo sasa ukiangalia kweli dunia hii ina majaribu Watu wanajaribiwa kweli kweli.
makubwa.
Na ukiangalia katika jaribu ambalo tunajaribiwa sisi sana sana ni katika eneo la uchumi, katika eneo la afya, katika eneo la ndoa. Hivyo vitu vimebeba maisha yetu mno sana. Lakini unawezaje kuishi pasipo pesa?
Sio rahisi.
Ni ngumu.
Lakini huyu wewe hapo au mke au mume, unawezaje kuishi pasipo mke pasipo mume?
Sio rahisi.
Na Mungu ametuamuru katika maandiko, amesema kabisa. Alafu unawezaje kuishi umeingia kwenye ndoa,
Si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Kwa hiyo ni maagizo.
umeingia kwenye ndoa, matunda ya kwanza katika ndoa ni watoto. Huna watoto, umejaribiwa katika eneo lile, unaweza na shetani anakwambia nisujudie ndio nikupe. Kama hujasimama katika neno vizuri, kusimama kumsikia Mungu, hujamsujudia bado shetani unajikuta umemsujudia pasipo hata wewe mwenyewe kujua umefanyaje, umemsujudia shetani.
Umemsujudia.
Lakini ili uweze kujua kwamba hii njia sio salama, lazima ukae vizuri na Mungu wako hai, ndio utatambua kwamba hii njia ni salama ama si salama.
Katika ile andiko hili ulilosoma la Yohana, tunaweza kuona kuwa hakuna chochote kinachoweza kufanyika bila neno kuhusika au Mungu kuhusika.
Ndio. Kabisa. Na neno Mungu lina nguvu, lakini ukiangalia mpaka sasa hivi hata yani, chukua hata mfano hata sisi maneno yetu wanadamu, unajua maneno yanaharibu.
Unakubaliana na mimi? Yes.
Yani neno lako utakalodondoshia labda kwa mke wa mtu, kwa mume wa mtu, au katika biashara ya mtu, au kwenye mtoto wa mtu, yani neno lako ni neno la namna gani? Kwa unaweza kukuta limeharibu kwa sababu tu
Tena linaharibu mwanzo mwisho, yani future yote, kwa sababu ndio maana hata kuna andiko linasema yani hivi hii maneno tunayonena ni ya namna gani? Maneno haya yanaweza yakaharibu maisha yako yote au yakajenga maisha yako. Tunanena nini sisi watu? Kwa hiyo kama neno la Mungu linahusika katika hatua zote za maisha yetu, lazima watu wa Mungu tulipe nafasi. Shida iko wapi, Irene? Neno la Mungu hatujalipa nafasi. Neno la Mungu hatujalipa nafasi.
Kwa tuombe Mungu atusaidie tulipe neno la Mungu nafasi kwenye maisha yetu, kwa sababu hakuna mtu atakaye kudanganya
Neema, nafasi kubwa kubwa, Irene, ni vita tunayopigana nayo leo, hatuna neno la Mungu. Ungekuwa na neno la Mungu, hii vita anaipigana Bwana mwenyewe.
kabisa.
Lakini leo sisi tuna fight wenyewe. Kwa nini? Neno tumeliweka chini, tunakwenda wenyewe. Na Mungu anafika mahali anatuangalia, kwa sababu yeye katupa neno tayari, yeye yuko hapa tayari. Kwa hiyo changamoto iko kwetu, tubadilike, turudi kwenye neno. Hata ukisikia kidogo, tumwambie hata mwenzako, wewe umepata neema ya kusikia, yeye hajasikia, mwambie. Mwambie maisha yetu yako hapa hapa hapa, Mungu kayaweka hapa.
Amina.
Kila tunachokitaka kwenye maisha yetu kinatoka kwenye neno la Mungu. Irene, nisomee Timotheo wa pili 3:16. Utaiona kwa haraka?
Timotheo, ngoja tuone.
Kama uioni kwa haraka, naomba nisome.
Sawa.
Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Ina maana Irene, Mwanzo mpaka Ufunuo inasema na maisha yako, inasema na maisha yangu, inasema na maisha ya mtazamaji.
Kabisa.
Katika hili tunaonywa, katika hili tunafundishwa, katika hili tunaongoza, katika hili tunaadibishwa. Tunaenda pamoja
Kabisa.
Sasa leo Irene, kuna andiko mtu analibeba anatembea nalo, kuna andiko hataki hata kuliona, lakini hapo tumeambiwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Ina maana Mwanzo 1 mpaka Ufunuo 22, haya yote linafaa kwetu sisi.
Ndio maana Mungu alituwekea, na hakuna mtu aliyewekewa zaidi, ni sisi wanadamu ndio tumewekewa ile neno
Ni sisi, sio wanyama, sababu mnyama hajui kusoma, sio miti, ni sisi wanadamu.
kabisa, ni wa kwetu.
Lakini leo sisi tumelikwepa, tumeanza kuweka vya kwetu, tumeanza kuingiza namna zetu. Leo neno halionyi na kuonya. Kwa nini unasema wewe nani, umetoka wapi, unakuja kwangu kama nani? Hayuko tayari mtu kuonya, lakini amesahau kwamba Paulo anatuambia hapa kwa Timotheo kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Kabisa.
Ina maana Irene, hata ukikaa hapo wewe ukalisimamisha tu andiko hapo, tayari mtu apokee na aelewe na afanyie kazi. Halijawahi kututukana neno la Mungu halijawahi kuturarua.
Kabisa.
Hebu unaposikia neno mafundisho, labda unaelewaje?
Kila andiko lenye pumzi Ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Mafundisho, kuna mafundisho yani ya aina nyingi nyingi.
Ndio.
Kuna unafundishwa kwa kupewa onyo ili ukae vizuri kwenye mstari pale ambao umetoka nje ya mapenzi ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Kuna mafundisho ambayo unakuta yani ni maelekezo na unapewa kwa ajili ya hichi kitu ambacho unataka kukifanya. Yani neno la Mungu limejaa yani kila mahali. Yani ukizungumzia habari ya mafundisho ni kitu ambacho na upana sana.
Mafundisho Kipana, kikubwa Kikubwa.
sana.
Kuonya Irene, neno la Mungu hili limetuambia tuonyane. Irene, nakuja kwako Irene, bwana, kuna jambo unafanya halijakaa sawa, lakini wewe uko tayari kuonyeka. Na maana uko nje ya neno. Na leo Irene, wengi tuko nje ya neno kwa sababu hatuko tayari. Leo Irene, kuna andiko linatuambia habari ya kusamehe. Kuna watu wako tayari kusamehe? Watu wamebeba maumivu miaka nenda rudi, lakini neno la Mungu limemwambia
Neno la Mungu linasema wazi.
Kwa hiyo watu tunachotakiwa kufanya ni kurudi kuishi kwenye neno la Mungu. Na neno ni Mungu mwenyewe.
Kabisa.
Huwezi ukasema unampenda Mungu alafu unamchukia mtu aliye jirani yako. Unamchukia sijui nani, unamchukia nani. Sasa huyo Mungu amesema mpende jirani yako kama nafsi yako, wewe unamchukia. Sasa alafu unasema huko unampenda Mungu kweli?
Hamna, kwa sababu Mungu umevuka ile andiko ambayo Mungu amekwambia pende jirani yako kama Sasa jirani, yani ukiwa ofisini, ukiwa hapo ni jirani, ukiwa kwenye daladala umekaa naye karibu ni jirani yako.
nafsi yako. Ni jirani.
Yani popote utapokuwepo na huyo ambaye yuko pembeni yako ni jirani yako. Kwa hiyo nyumbani hapo umejenga pembeni kuna majirani.
Una jirani nyuma, mbele, kulia, kushoto, una majirani, lakini hauko nao, hauwapendi, hautaki hata kuwasikia, ila umekazana na mpenda Mungu. Hivi una uhakika kama Mungu anakuelewa au hakuelewi?
Anaweza sikuelewe kwa sababu akikutafuta, yani unamuelewaje Mungu au unampendaje Mungu usiomuona alafu unamchukia ambaye unamuona.
unamchukia unayemuona? Jamani, tumepewa mtihani mkubwa. Mungu atusaidie. Irene, Mungu atusaidie sana.
Yani sana.
Tukisoma Ebrania, hebu nisomee Ebrania 4:12. Ebrania 4:12.
Waraka kwa Waibrania 4:12. Na Mungu nasema hivi, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Naomba urudie tena hilo andiko. Asante, umenisomea vizuri sana. Lirudie tena kwa sauti, kwa ushindi.
Amina. Waraka wa kwanza wa Ibrania. Sasa ndo unaniambia nirudie, naenda kuharibu tena wakati
Sipendi uharibu na tutagombana.
Waraka kwa Waibrania sura ya 4 mstari wa 12.
Waebrania 4
Na Mungu nasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Yaani neno la Mungu linakusachi linajua, ila huwa tunaji si nitumie lugha gani hapo?
Kabisa, Tunajikausha.
Ewa, tunajikausha kwamba yani linakuambia kwa sababu lina uwezo wa kutambua, kuperuzi, kupekua, kama linachana nafsi linashindwaje kujua kwamba hapa Irene anachowaza kwa fulani sio kizuri, hapa Beatrice anachowaza kwa mchungaji wake sio kizuri, hapa anachowaza kwa mzee mwenzake wa kanisa sio kizuri. Neno linatambua hivyo, lakini sisi huwa tuna, umesema neno gani? Tunafanyaje?
Tunajikausha.
Lakini neno linakuwa
Linatambua kwa sababu gani? Ndio maana taarifa, unajua taarifa huwa tunapewa katika ulimwengu wa roho, yani mharibifu anakuja kutaka kubisha hodi, Roho Mtakatifu anakuambia angalia, kuna jambo Yule ambaye ameandaa kukuletea aibu, Mungu anakuambia angalia.
kuna jambo halijakaa sawa.
Yani anaanza kusema na wewe kabla jambo halijafanya nini, halijakufikia. Ndio maana unakuta neno la Mungu li hai, lina nguvu kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Yaani wewe moyoni mwako umekusudia kitu gani? Yaani umekusudia kitu gani? Umekusudia kufanya nini?
Sawa, labda ni kizuri, Mungu atakibariki uendelee. Lakini kama ni kibaya, Mungu hataruhusu kusudi lako bali kaende kwa mtumishi wake. Yaani lazima atampa taarifa, angalia kuna moja mbili tatu. Sasa huyu lazima alifanyie kazi, na kama hujalifanyia kazi unapigwa, kwa sababu Mungu amekwambia Kuna kitu ambacho kinakuja sio kizuri.
Unapigwa, uharibifu unainuka. Sasa leo watu hatuna, huwa kuna andiko moja mtumishi liko Amosi 3:7 kama sikosei. Mungu anasema hawezi kuruhusu jambo. Ina maana Irene, hata ukitaka kuumwa, inawezekana Mungu amenipa taarifa mimi. Unaona kwamba niombe kwa ajili yako, lakini mimi siko tayari.
Kuna siku nilipewa taarifa na mtu ambaye alikuwa nimeomba naye, aliniaga alikuwa anaenda safari, lakini baada ya hapo nikalala nikaonyeshwa jinsi anavyoumwa, jinsi anavyolemewa. Nikaona hapana, nikaona ngoja niombe naye, lakini ile dalili kweli ilianza. Nikasema yeye huyu alikuwa anajua kwamba ni hali ya kulemewa katika hali ya kiroho kweli. Nikajiuliza, alafu ni mkoa mwingine, alafu Mungu amenipe mimi taarifa. Nikamwambia hicho kitu hakijakaa sawa. Na wakati nampigia hakuniambia kama yeye anaona kama ni hali ya kawaida.
Okay.
Ananiambia nasikia, sio nasikia, nikamwambia hiyo hali sio. Tulivyoingia kwenye kuomba, hiyo hali kama vile imejivua ikatoka. Akasema bwana, nimeshangaa hiyo ilikuwa najisikia haipo tena. Nikamwambia ujue kama ngoro ilikuwa si hali ya kawaida, ndio maana Roho Mtakatifu ametoa taarifa. Huko alikoenda amelemewa.
Na Mungu taarifa zake anazipeleka kwa watu ambao wana utayari. Anaweza akaipeleka sehemu ikawa mtu akaifukia.
Akaifukia isifanye kazi. Hapana. Taarifa ukiipewa lazima uifanyie kazi kwa mara moja, yani tena kwa haraka. Mtu anakuja kuifanyia kazi baada ya siku 2 au siku 3.
Ndio hapo nitaka nikuulize, hivi Wakristo wa leo au watu wa leo taarifa za Mungu tunazifanyia kazi sahihi kweli?
Anatakiwa tuzifanyie kazi kwa sababu unaweza kupewa ujumbe ni leo umepewa ujumbe, kumbe ni ndani ya masaa mawili matatu hicho kitu kinafanya takiwa kufanyika. Sasa wewe unakaa mpaka kesho kutwa yake unakuwa umefanya nini wakati hicho kitu?
Mimi ngoja nikukumbushe kitu. Miaka kadhaa imepita nilikutana na jambo moja la ajabu sana.
Ndio.
Nilikuwa jikoni napika, nasikia sauti inaniambia nenda kamuombee mama fulani. Lakini yule mama ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Sasa mimi nikaanza kushindana na hiyo sauti. Hivi namuombeaje yule?
Nafanya kazi. Kwanza ukaangalia kwamba kazi zimekuzunguka.
Tena kwanza kazi sikuiangalia, niliangalia renki ya yule mtu kwamba namuombea nini sasa mimi, mbona kama mdogo mchanga, namuombea nini yule? Niko naendelea na shughuli zangu jikoni, sauti inaniambia na inanipa maelekezo kwamba niende chumbani, yani nisifanye maombi hapo nilipo.
Aha, kwamba ulipewa maelekezo umuombee ukiwa hapo nyumbani kwako. Si moja kwa moja.
Kwa hiyo nenda kamuombee. Kwa hiyo Irene ni zaidi ya mara 3 nikawa mbishi, lakini mwisho wa saa sijui nini kiliingia ndani mwangu, nikajikuta nimeinuka nimeenda chumbani, na kibaya zaidi sijui kizuri zaidi, mimi nilipanda kitandani nikasema, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu, unamjua vizuri kuliko mtu awaye yote, tetea maisha yake katika jina la Yesu, amen. Mzigo ukaisha, nikarudi jikoni nikaendelea na kupika. Na pale nilivyokuwa nafanya ubishi, unajua Mungu ana tabia moja, kama unafanya kitu chako yani ata block tu, utajikuta yani hata kama unakata nyanya haikatiki, hata kama unakata kitunguu hakielewe, yani mambo hayaendi mpaka ufanye la kwake. Nikafanya, kumbe Irene bwana Mungu ni anajua maisha yetu mwanzo mwisho.
Mungu anatufahamu sana.
Irene, ilikuwa ni saa 12 jioni, naenda kwenye moja kasoro. Yule mama kuna sehemu alikuwa anatoka. Sasa wanasindikizana na ile familia ambako walikuwa wanatoka. Imetokea wapi gari imempiga, amedondoka korongoni, wamebeba wamepeleka hospitali ya mkoa. Muda ule, yani kama ningekuwa mjeuri, mauti ilikuwa
Ina maana mauti ingemvaa.
Irene, Tusikie sauti ya Mungu.
Kwa ndio maana naomba tusikie sauti ya Mungu.
Nilijifunza kitu kikubwa, nikasema Mungu nisamee roho ya ukaidi na ubishi na ujeuri viniondoke. Toka siku ya Irene nilijifunza kitu kikubwa sana cha kutokuwa nambishia Mungu. Mpaka leo yule mama yuko vizuri.
Amina.
Kwa hiyo Amina.
Jina la Yesu litukuzwe.
Kwa hiyo kama ulivyotuambia neno la Mungu li hai tena Lina nguvu.
Lina nguvu.
Hakuna kitu chenye nguvu kama neno la Mungu.
Kabisa.
Ni watu tu vile hatutaki kuziona na kuziamini nguvu za Mungu. Ina maana hili neno halihitaji msaada. Si ndio? Neno la Mungu halihitaji msaada. Linajitosheleza.
Kabisa.
Hili neno kama lina nguvu, kama liko hai, halihitaji, na tunaambiwa lina ukali.
Sasa wale ambao wanaenda kutafuta msaada na wakati neno la Mungu limejaa, watafuta msaada kwa
Wamepotea, wamepotea Irene, tuwaombee warudi,
kupiga, yani mtu anaenda kuamini pembe au kile kibuyu au ule mkia au kutishiwa nao kuliko ni neno la Mungu.
tuwaombee, wamepotea. Inawezekana ukaona
Sasa mtu anaenda kwa waganga, unaenda kufanyiwa vitu vya ajabu ajabu
wamepotea, tuwaombee warudi, kwa sababu huyu Mungu anajitosheleza.
kabisa.
Mungu anajitosheleza, hahitaji msaada. Tunaambiwa lina ukali. Nini maana ya ukali ya Irene?
Ukali ni nguvu.
Ya kitu gani?
Yani kama vile sasa
Tuchukulie mfano wa kisu au jembe. Hili jembe kali, hiki kisu kikali,
yani kama ni kisu sasa kikali, ni kisu ambao unaweza katolea labda mfano, japo pia bado inaweza halifanani, la kama ni kisu cha kutumia umeme ambaye linapasua kitu kiwe kigumu, kisiwe kigumu, kinapita.
Kinakata.
Kwa hiyo ukiweka imani yako kwamba neno la Mungu lina nguvu, ni kali, linararua, linachinja, hebu lifanyie kazi, libebe, kwa sababu pasipo neno hatuwezi kufanya kitu.
Amina, amina.
Pasipo neno huwezi pia kuomba. Unaomba nini kama huna neno ndani yako? Ndani yako huna neno, unaomba nini? Mfano leo asubuhi, kwanza jana usiku na leo asubuhi, katika huduma ambayo nafanya kwenye simu, nimekutana na huduma ilikuwa ngumu kidogo. Kwa maana hiyo moyoni nikawa najiuliza, pasipo neno la Mungu, pasipo silaha za Mungu, kuna kitu gani kingetokea? Kwa sababu unakuta ni mauti. Yaani mtu amekamatwa na mauti kweli kweli.
Yeah.
Hapo ni kwa njia ya simu hapo. Mtu ameshazima, ndugu yake wanamzunguka. Oh, hapa anafanyaje? Anaruka ruka, hapa anafanyaje?
Anaruka, anatema mate, anafanyaje?
Anafanyaje? Mwingine akaanza kuongea, alikuwa analia kama paka. Lakini katika kufunguliwa nikaja nikamuuliza maswali, akasema aliota ndoto, anamuona mtu ameingia ndani kwao anaswaga paka.
Okay, okay, okay.
Yaani yule paka. Yaani kama vile yani kama vile ni tusemeje? Yaani kama vile ni namtuma paka namswaga kama mbuzi kuja kwako. Sasa anajiuliza, nikamwambia yule alikuwa sio paka.
Okay.
Na maana taarifa alikuwa ameshafanya nini?
Umepewa haku
Alikuwa ameshapewa, hiyo roho ilikuwa tayari imeshamuingia, lakini hakupata ile neema kusema hicho kitu sio kizuri. Kwa hiyo kumbe atakuwa jina la Yesu, damu ya Yesu, vua, vunja, ni lazima ingekuwepo.
haribu.
Sasa subiri hiyo hali inakuja kumshika sasa, nafsi ya paka imeshamvaa.
Imeshamvaa.
Kwa najiuliza kama si neno la Mungu, kwa sababu ninayofanya mimi si mimi, ni Mungu.
Yeah. Yeah.
Lakini kama hujabeba hata hilo andiko hata moja kulifanyia kazi, shetani atakimbia wapi?
Na leo Irene, watu wa Mungu, tuna nyimbo tuna za kidunia, unaujua mwanzo mpaka chorus yake, lakini maandiko hata haya mawili, mistari ya moyo hatuna.
Matatu yani hamna kichwani. Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie, sio kidogo.
Yani ingekuwa ndo neno linawekwa katika kama hivi kuandika hivi. I say kufanya kazi hapa kuandikia watu kwenye vichwa vyao hivi visifundike. Visifutike, lakini sasa ni kitu ambacho ni bidii yako mwenyewe kuliandika.
Na tuliandike kwenye vibao vya mioyo yetu hilo neno tukiliandika. Irene, hapa kuna neno linasema linachoma. Hili neno linachoma, ina maana linahakikisha linagusa kila eneo la maisha yako.
Kabisa.
Kama linachoma, yani litahakikisha ti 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 kuchoma, si tunajua eh? Chwa, chwa, chwa. Kwa hiyo ili neno Irene, lipenye.
Ndio maana katika, yani kwa yule ambao asi nisemeje, kwa yule mharibifu unapotumia neno la Mungu linamchoma kweli.
Ni sana sana sana.
Ndio maana ukiingia, mimi huwa nasikiliza, yani unapomwombea mtu mapepo yamepanda ama hizo nafsi inamsumbua. Yaani unavyoomba, hapana hapana, usiniue, hapana usinichinje, hapana unaniunguza unaniunguza. Ni neno la Mungu.
Kwa sababu wewe unachokitumia zaidi ya hilo hilo neno.
Yani jina la Yesu, damu ya Yesu, tumia mstari, chukua mstari, beba. Yani unaona kabisa hiyo, yani hakuna pato. Yani ukiwa na nguvu ya Mungu, shetani haiwezi kukusogelea hata siku moja.
Sasa hapa Irene, hapa tumuombe sana Mungu, watumishi wa Mungu ambao Bwana amewaanoint kufanya kazi yake. Yaani tufundishe watu neno la Mungu Irene. Tuwe majasusi katika hili eneo.
Na tulie fundisho, tuwe tayari kulipokea na kulifanyia kazi.
Yes.
Likae ndani yetu.
Tuliishi.
Tuliishi. Kwa sababu unaweza kujikuta unafundishwa, umelisikia, umeandika sana, yani hivyo Biblia unayo, lakini bado halipo.
Tutembee nalo kama ambavyo
Ukilitafuta ndani yako, kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako, kwenye nafsi au kwenye imani yako, bado halipo.
Tulipe nafasi.
Kwa hiyo ni Mungu atusaidie.
Kuna maneno hapa nimeandika, anasema kulisikia neno kunazalisha imani ndani yako, lakini kulitenda na kuliishi ndicho kitu ambacho kitakufanya ufanikiwe katika hatua zako zote za maisha.
Kabisa.
Katika kulitenda neno na kuliishi kutakufanya, yani Irene, changamoto zote unazo ndio, lakini neno la Mungu yani unaelea tu, unaelea kwa sababu unasema imeandikwa.
Kwanza nakupa nguvu.
Yes.
Neno la Mungu sasa tuna nimesemaje kwenye andiko hilo?
Umeona?
Utagundua. Unakumbuka kuna siku ulikuwa tumekuja kufanya huduma, kuna yule mtu ambaye alipata shida, changamoto kwenye jicho. Nikamuuliza Mungu kwamba nifanye nini juu ya hili, nikapewa andiko. Nikaona kwamba Mungu amesema na mimi kupitia andiko. Sasa yani hakuna jambo gumu kwake ambalo yeye kwake afanya nini haliwezi. Nikajia kiingia katika maombi, huyo mtu alivyofika, nikagundua kweli ni nguvu ya Mungu ambayo inafanya kazi, neno la Mungu linafanya kazi ndani ya mtu.
Liko hai kama tulivyoambiwa.
Kwa hiyo hiyo roho unakuta imefanya nini? Imetoka. Kwa hiyo unaona kabisa neno la Mungu li hai, neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu lina mamlaka, neno la Mungu linakuongoza, neno la Mungu limejaa kila kitu, neno la Mungu linakushibisha.
Kila kitu, kila kitu.
Unajua, yani kuna kitu, yani kwa mfano unaweza kwa mfano wa chakula, ukapewa chakula ni kidogo, hakitoshi, ila ni kizuri, ila kwa sababu ni kizuri umekula kwa moyo mmoja, yani unasikia amani, unasikia kuridhika, unasikia kushiba, japo ulikuwa sio kikubwa, ni kidogo, lakini unasikia kushiba. Ndivyo hata katika maandiko, yani mstari mmoja miwili, yani unaweza kujikuta umejaa ndani yako, yani kuna mahali unavuka, unasikia kabisa.
Na yani raha tu Katika Warumi 10:17 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia.
Kusikia.
Kusikia nini?
Kusikia neno.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Kusikia neno. Amen.
Na maana ukilisikia neno, Irene, na ukaliishi, sio kusikia na kuliacha kama Yakobo anavyotuasa, ukaliishi, Irene, hizi changamoto.
Ndio maana unaweza kuikuta katika mikusanyiko au katika makanisa, watu wanatoa ushuhuda, jamani, moja mbili, mko hapo wote, huyo anayetoa ushuhuda mnakaa naye benchi moja au mnakaa naye viti viko karibu, kila siku mnakaa naye pale, lakini mwenzio unakuta ana ushuhuda ndani yake, yani kila leo ana ushuhuda mpya, anafunguliwa, anavuka. Kumbe mwenzio analiishi neno, anasikia neno, analimeza, yani anaishi neno.
Bidii, ana bidii ya kulifanyia kazi.
Wewe unalisikia unaliacha hapo, wewe unatafuta tu muujiza.
Na ndio Wakristo wa leo tumekuwa hivyo. Tumekuwa hivyo, neno
Kwa hiyo kumbe ni bidii lazima iwepo katika kuishi ndani ya neno.
Yani tumelipa nafasi ndogo.
Amina. Natamani tuishie hapa. Sijui kama bado una nani nyingi. Ila natamani nifanye maombi leo kwa ajili ya mtazamaji juu ya hili neno, juu ya umuombee aishi ndani ya neno. Neno la Mungu liishi ndani yake, lakini haliwezi kuja pasipo kuweka bidii kulimeza neno ama kulisoma na kulimeza ndani yako. Na Mungu hili, yani Zaburi haiwezi kukaa kichwani, yani mstari wote huwezi kukaa kichwani pasipo wewe kuweka bidii kulifanya nini? Kusoma.
Kulifanyia kazi.
Kabisa, lazima ulifanyie kazi. Kwa Mungu atusaidie tunaposoma andiko pia tusisome kama gazeti tu likapita, kama hadithi, kama story.
Kama hadithi.
Yani usome, yani ulimeze ndani yako, likupe nguvu. Chochote kile unachotaka kukifanya, yani neno la Mungu likawa ndani yako. Amina.
Amina.
Natamani leo ombe na mtazamaji.
Amina.
Amen. Karibu sana.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru Mfalme, tunakutukuza, tunalibariki na kuliinua jina lako, jina lenye nguvu, lenye uweza, lenye mamlaka. Asante kwa kuwa neno lako kwetu sisi ni taa, ni mwanga na ni uzima, linatumulikia kila itwapo leo. Baba, tuko mbele zako tena tukilitia jina lako, tukiomba nguvu zako, tukiomba uweza, mamlaka, ili neno lako liendelee kujaa na kuwa kwa wingi kwenye maisha yetu. Pasipokuwa na neno hatuwezi kuvuka, pasipokuwa na neno hatuwezi kupiga hatua za kiroho na za kimwili. Pasipokuwa na neno tutabaki kuwa wakame. Tunalitia jina lako asubuhi ya leo, tunalitia jina lako tukiomba neno lako lijae kwa wingi katika maisha yetu. Neno lako ni kila kitu, neno lako ni maisha yetu, neno lako ni dira, neno lako ni uongozi kwetu, neno lako linatupeleka katika hatua za kiroho zilizo kubwa za kutuimarisha, kutoa hatua moja kwenda nyingine. Lakini leo hili neno tumelinyima nguvu. Baba, katika jina la Yesu, na si uweza na mamlaka itokayo kwako idondoke kwenye mioyo ya wana wa Mungu dunia nzima. Neno lako likajae kwa wingi, na hili neno likatufundishe, likatusaidie, likatutengeneze, likatufanye kuwa Wapya. Neno lako likajae ili tuweze kujua yale ambayo Mungu umekusudia tuyajue na yale ambayo umekusudia tusiyajue, ili tutembee kwenye kicho chako na kwenye neema yako. Baba, ninakataa roho za kupretend katika neno, ninazikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watu tumekuwa waigizaji kwenye neno lako, watu tumekuwa wababaishaji kwenye neno lako. Baba, ni roho fuatilizi zinazofuatilia maisha ya wana wa Mungu. Baba, endelea kudhihirika katika kila hatua za maisha yetu, tuguse kwa upya ili tuliishi neno lako. Yakobo ametuambia tuwe watendaji wa neno wala si wasikiaji. Ulimwengu wa leo hakuna ambaye hajasikia neno lako, lakini eneo la kulitenda pamekuwa mtihani. Baba, narudi kwako nikiendelea kusihi huruma zako juu ya neno lako, liumbike kwa upya ndani ya maisha yetu, liumbike kwa upya ndani ya maisha ya wana wa Mungu dunia nzima, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaamini kabisa kwa kuwa ulisema tukiomba lolote kwa jina lako tuamini ya kuwa tumepokea na imekuwa yetu. Ninaamini kabisa siku ya leo umeachilia fresh anointing kwa ajili ya neno lako kujaa kwenye mioyo ya wana wa Mungu dunia nzima. Watu tumejaza vitu ambavyo havikupendezi wala kukuinua. Tumeacha kujaza neno lako ambalo ni hatua njema za maisha yetu. Baba, asante kwa kuwa ulisema niiteni nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Tunakuita sasa kwa ajili ya wana wako kupokea neno lako na kuliishi na kulifanyia kazi na kulitenda sawasawa na mapenzi yako. Tunachojua katika neno umetuambia ni wewe, neno ni Mungu mwenyewe. Ina maana tunapolifungua neno lako tunaongea na wewe kabisa. Hatuhitaji tena msaada mwingine, tunakuhitaji wewe katika neno lako ukadhihirike na kuonekana. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa neema yako itaendelea kudhihirika. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa pendo lako litaendelea kudhihirika. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa neno lako litaendelea kujaa ndani ya mioyo yetu. Tunakataa roho za ubabaishaji katika neno. Tunakataa roho za madanganyo katika neno. Tunakataa kabisa. Baba, achilia nguvu yako ya kutosha kwenye mioyo ya wana wako dunia nzima, ili tulijue neno lako. Tukilijua neno lako hatutafanyiana hila, kwa sababu neno lako limetuagiza, limetuelekeza kupendana. Leo roho za kupendana zimekataa kabisa katika mioyo ya watu. Ni kuchukiana asubuhi, mchana, jioni, ni kuraruana asubuhi, mchana, jioni. Yote hayo ni kuliacha neno lako. Sasa naomba neema ya kurudi kwenye neno lako, turudi kwenye neno lako, tuliishi, tulijue, tutembee nalo sawa sawa na ulivyotuagiza. Umesema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, na ukasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Leo hakuna mtu anayempenda jirani yake kama nafsi yake. Baba, tuko nje ya neno. Tunaomba neema yako, tunaomba huruma zako, tunaomba huruma zako zijae kwenye mioyo ya watu wako dunia nzima. Turudi kwenye neno lako, turudi kuyaishi mapenzi yako, turudi kuyafuata maelekezo yako. Neno ni kila kitu katika maisha yetu. Baba, tunakushukuru kwa kuwa neema yako, tunakushukuru kwa kuwa pendo lako linaendelea kudhihirika kwenye maisha ya wana wako dunia nzima. Asante kwa sababu hutapungua wala kutuacha. Katika Yoshua 1:5 umetuambia hutatupungukia. Baba, ninaamini kabisa neema yako ipo juu yetu, hautatupungukia. Tuguse kwa namna nyingine, hata wale ambao wamechoka na kukata tamaa, roho za hasira, visirani, kutosamehe zimejaa ndani ya mioyo yao. Baba, tutengeneze kwa namna nyingine. Tunatamani kuona tukitoka kwenye hayo makongwa shetani ametukandamiza. Kama aliweza kumjaribu mwana wa Mungu Kristo Yesu, leo kwetu ndo ametufanya kama vile mafagio. Tunatoka kwenye roho za kufagiliwa na adui katika jina la Yesu Kristo. Tunatoka kwenye mateka ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Tunatoka kwenye njia zozote ambazo Mungu inuliwi na kutukuzwa kwazo katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Baba, turejee kwenye neno lako ili tutembee kwenye kicho chako na kwenye kusudi lako na kwenye mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kuwa neno lako linaendelea kututengeneza, kwa kuwa neno lako linaendelea kutuandaa, kwa kuwa neno lako linaendelea kutuimarisha, kwa kuwa neno lako linaendelea kutusimamisha kwenye mapenzi yako. Baba, likajae kwa wingi kwenye mioyo ya watu wote. Baba, tupe neema hata ya kufundishana sisi kwa sisi. Baba, tupe neema hata ya kuelekezana sisi kwa sisi, na wale tunaoelekezwa Baba, tupe neema ya kupokea. Maisha yetu leo yamekuwa ya ujeuri na ukaidi. Ninaikataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ingilia kati.
Tutengeneze kwa upya, kwa sababu una uwezo wa kutufinyanga kwa upya. Finyanga nafsi zetu zilizochoka, zilizokata tamaa, zinazokataa kupokea vya kimungu, katika jina la Yesu zitengeneze kwa upya. Mungu, tunajua wewe ni mfinyanzi wetu, unaweza kuyafanya hayo. Hakuna neno gumu ambalo Baba huwezi kulifanya, katika jina la Yesu. Na si huruma zako zishuke kwenye mioyo yetu, na si huruma zako zishuke kwenye maisha yetu. Baba, ututengeneze kwa upya. Natamani kuona kizazi kipya kikikuelekea wewe kupitia neno lako. Baba, asante kwa kuwa neno lako kwetu linaendelea kutuongoza, linaendelea kututetea, linaendelea kutupigania. Baba, tusiishi kama watu ambao hatuelewi wala hatutambui kusudi lako. Yesu Kristu, ulifanyika hivyo ulivyofanyika ili sisi tuwe salama, lakini leo hatuoni hata uthamani wako. Tumeacha, tumebaki na dunia, tumebaki na maneno ya ulimwengu. Ninakataa hizo roho kwenye maisha ya wana wa Mungu dunia nzima, katika jina la Yesu. Ninapanda neno lako kwenye mioyo yetu, ikaumbike neno lako likaumbike, likafanyike nguvu, likafanyike uweza, likafanyike ushuhuda. Baba, tunaposimama tunasimama na neno lako, tunapoinuka tunainuka na neno lako, tunapotembea tunatembea na neno lako, neno ambalo ni kila kitu. Hili neno lina nguvu, linaweza kutambua hata mawazo ya moyo. Inawezekana mtu amekaa hapo anawaza hila, lakini neno linatambua. Ninakataa roho za watu kujikausha kwamba neno halijasema na yeye. Ninajua Mungu unasema na maisha yetu asubuhi, mchana, jioni, lakini leo roho za kujikausha zimekaa kwenye mioyo yetu. Ninazivua kwenye maisha ya wana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninazitiisha kuzimu mpaka siku ya hukumu ya Bwana, hazitakaa ziinuke tena. Watu wa Mungu, tupokee nguvu ya Mungu ya kulijua neno na kutembea nalo. Roho ya makanisa kubeba mihemko, kukataa neno la Mungu, ninaikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tumepokea mafundisho mengi, tuyafanyie kazi, na tusipokuwa na neno, hata tukifundishwa chochote hakitakaa ndani ya mioyo yetu. Hivyo ninasihi neno lako likawe kwa wingi ndani ya maisha yetu, sawa sawa na Mtume Paulo anavyoongea kwa Wakolosai. Hakuona chochote ambacho kinatakiwa kiwe kwa wingi ndani ya mioyo ya watu zaidi ya neno la Mungu. Likiwepo lenyewe, kila kitu kitaenda sawa sawa. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuinua. Sante kwa kuwa neema yako inaendelea kututetea. Sante kwa kuwa neema yako inaendelea kutushikilia. Sante kwa kuwa neema yako inaendelea kutuongoza. Utushike mwenyewe, utupiganie mwenyewe, utushindie mwenyewe. Tumekurudia wewe kwa sababu tumeona tumefanya yaliyo tofauti. Tumekuacha wewe, tumeliacha neno. Mungu tusaidie, turejeshe tena kwa upya. Katika Yoeli ukasema nirudieni mimi, tunarudi jinsi tulivyo. Baba, unaweza kututengeneza. Baba, unaweza kutufaa tena. Baba, unaweza kuonekana tena kwenye maisha yetu. Asante kwa kuwa neema yako ni kubwa, itaendelea kudhihirika katika kila hatua za maisha yetu. Neno lako likaumbike kwa vijana, neno lako likaumbike kwa wamama na wababa. Tunakataa roho za watu special kuwa na neno na wengine wakawa hawana. Hakuna special chini ya jua hili. Special ni sisi wote ambao Bwana umetuchagua kuishi katika huu ulimwengu. Ninatamani sana kuona matengenezo mapya na mabadiliko mapya kupitia neno lako. Neno lako likajae kwa wingi kwenye maisha yetu. Neno lako ambalo ni taa, ni mwanga, liendelee kutumulikia kila itwapo leo. Hatutapata mwanga kama neno lako tutakuwa tumeliweka nyuma, bali neno lako likaendelee kudhihirika katika kila hatua za maisha yetu. Ninakubariki mwaminifu, ninakuinua mtakatifu, ninakushukuru kwa kuwa uko pamoja nasi. Asante kwa kuwa umeachilia hiyo nguvu ya neno lako itembee kwenye mioyo ya watu wote dunia nzima katika jina la Yesu. Neno hili lingesimama kweli kweli leo vita isingekuwepo, kwa sababu roho ya uadui isingepata nafasi kwenye mioyo ya watu. Ni neno limeondoka kwenye mioyo ya watu. Baba, naomba lirudi, naomba lirudi kwenye mioyo yetu neno lako, ili watu tusifanyiane hila, tusichukiane, tutembee tunie mamoja, tutembee pamoja, tuongee lugha moja katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakataa roho za matabaka kwa sababu ya kukosa neno tumetengeneza matabaka. Ninazifunga hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa uko pamoja nasi. Ninakushukuru kwa kuwa ulisema mkiomba lolote kwa jina langu, umesema tutapokea.
Ninakushukuru Mungu kwa kuwa tunaenda kupokea nguvu ya neno lako. Dunia nzima, watu wote tupokee nguvu ya neno lako. Hata yule ambaye hajapata neema ya kulisikia, tupe neema ya kuchanja mbuga, tufike Baba, tukamsikizishe neno lako. Na ninachojua Yesu Kristo huwezi kurudi leo wala kesho mpaka watu wote wamesikia neno lako. Baba, tutie nguvu, tuinue kwa namna nyingine, tutengeneze kwa namna nyingine, tuchukue hatua za kuwafikia watu wote kupeleka neno lako, kama ambavyo kwenye Mathayo umesema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Baba, asante kwa sababu umetupa mamlaka ya kutembea kote. Naomba ukaguse watoto wako dunia nzima, kila mmoja ajue mahali pa kwenda na kuhakikisha anawafanya watu kurudi kwenye mapenzi yako, kurudi kwenye kusudi lako na kurudi kwenye njia zako. Neno lako likatuongoze, neno lako likatuimarishe, neno lako likatutetee. Tumekuwa dormant kwa sababu neno la Mungu tumelikanyaga. Baba, tunatoka huko kwa sababu tumepata maarifa mapya katika jina la Yesu. Na atakayesikia maombi haya, ninaamini kabisa kuna kitu kipya kinaenda kuumbika ndani yake katika jina la Yesu. Neno likatujenge kwa upya, neno likatutengeneze kwa upya. Sifa zirudi kwako mwaminifu, heshima, utukufu na adhama zirudi kwako. Ni wewe peke yako unazistahili, kwa kuwa unaenda kututengeneza kwa upya. Kwa vile ulisema nirudieni mimi, tumerudi kwako. Tunaamini matengenezo mapya yanaenda kudhihirika ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi toka tulivyoanza kipindi mpaka sasa. Endelea kuonekana kwa mtu mmoja mmoja dunia nzima. Tuguse kwa namna unavyoweza Baba, tuguse mwaminifu, usipungue. Endelea kutushikilia, endelea kutushikilia, endelea kutushikilia. Tunakataa kabisa kushikiliwa na mwovu ibilisi shetani katika jina la Yesu. Tunaomba neema ya wewe kutushikilia iumbike sana ndani ya mioyo yetu. Baba, asante kwa ajili ya yote ambayo umeenda kuyatenda. Asante kwa kuwa umeyatenda kwa ukubwa na kwa uweza. Asante kwa kuwa umeyatenda kwa upana sana. Asante kwa kuwa watu wote Baba tunarejea kwenye ajenda moja ya kutembea kwenye neno lako. Neno lako likatujenge, likatuimarishe, likatuponye, likatusahihishe, likatuonye sawasawa na Mtume Paulo anavyotuagiza katika Wakolosai. Baba, ninakutukuza, ninakuinua. Pokea sifa tena, pokea heshima tena. Ni wewe peke yako Baba unazistahili. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tumeomba na kukushukuru. Amen.
Amen. Barikiwa sana.
Amina.
Mungu akubariki kwa maombi mazuri.
Amen.
Mungu akubariki sana mtazamaji. Usisahau kusubscribe. Unaangalia kipindi sana lakini unasahau. Usisahau. Usisahau ku like, kushare, kutuandikia pia message pale. Tuambie, yani maoni yako ni kitu cha msingi. Yani tufanye nini? Ama kwa wewe ambao unasikia kubarikiwa katika eneo gani? Katika eneo la mafundisho, eneo la maombi, wapi? Tuambie. Lakini pia usisahau kusupport huduma kwa sababu humu kuna gharama. Kwa hiyo ukisema na mimi naipeleka hiyo huduma au nawapeleka hao watumishi katika eneo la chumba cha siri, pia ni vizuri. Unatupeleka kwa gharama yako mwenyewe. Na mimi Mungu anakubariki katika sadaka yako. Amen.
Amina.